Mwamba ni salama. Yangu
iwe ndefu,
yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake nategemea daima, yote chini ya Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
ni salama. Hukumuni, rohoni
na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bulwane butinyu, mali khwilwatsa Evanjeli y'Omwami, mali khulinda lisubira lyanje, nzitsanga, nzitsanga ingo. Nzitsanga, nzitsanga, nzitsanga ingo. Nzitsanga, nzitsanga ingo. Ndishirita shina baba wanje. Nzitsanga ingo. Ndishirita shina baba wanje.
Mtakatifu, majina yako kamili unaitwa Mungu. Wewe ni Ebeneza, jiwe ambalo halitingiziki. Jehova, Jehova, mama amewekwa vitu ambazo alikuwa anatembea ndani. Hizi ni vitu za kuinua jina lako. Hii ni mwangaza kuonekana mbele yako. Mtakatifu, tunataka kuanza safari ya mama, tunaitisha uwepo wako. Familia iko mahali hapa na kanisa, Jehova, tunaiombea ya kwamba mama, tukiondoka na wewe utakubali, tukielekeze uelekee kwa baba yetu, ya kwamba sasa hivi roho yako iko mkononi mwa Mungu. Endelea kudhihirika, endelea kuonekana wewe ni Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Mahali umetoka hapa hutaonekana tena. Mahali umetoka hapa hutaonekana tena. Hutaonekana katika watoto, hutaonekana katika mume wako, hutaonekana ndani ya wajukuu, bali utaenda kwa Baba wetu ambaye anaishi mbinguni. Tenda mema, umetukuka. Katika jina la Yesu naomba.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Tangamuzeyoni litala lya Nyasaye. Omikulu, omikulu, ulamenya mushibala shilayi. Omikulu, omikulu, ulamenya mushibala shilayi.
Shilayi sana, wendalola mumoni mwa Yesu. Nizominya Tata Nyasaye.
Omurumishire n'obuyanzi omwikulu ala shilayi omwikulu okhonye khunyole buyanzi nobulayi bunyishi likali omwikulu omwikulu ulamenya mushibala shilayi omwikulu omwikulu ulamenya mushibala shilayi oyanza khutsyayo akhwimba tsinyimbo tsinyishi khunyala khunyola lukhutsu khulomba matibu kositsa omwikulu omwikulu ulamenya mushibala shilayi omwikulu omwikulu ulamenya mushibala shilayi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani ikiisha kupita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea.
Mtakatifu, mtakatifu, nyumba imetengenezwa ya Mama Rita. Jehova, tunataka kumweka katika hii nyumba ambapo atakaa hadi wakati parapanda italia. Wakati tunamweka hapa Jehova atangojea wakati Yesu atakaa mbinguni, wakati Yesu atakaa katika malezi akiangalia jina lako mtakatifu. Wakati tunamweka hapa asionekane tena katika jamii hii. Mwana wa Mungu tunampatia kwa heri. Kaburi linataka kumumeza, wacha kaburi mumeza kuja katika utakatifu wako. Tenda mema, umeinuliwa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba.
Amen. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baadhi ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Nyota na nyota, kadhalika na kiama ya watu. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yeye wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Mama Rita, ilipendeza Mungu kuchukua roho yako kutoka katika dunia hii. Mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi, jiwe kwa jiwe. Mwenyezi Mungu Jehova, utukuzwe, uinuliwe, upewe sifa. Tunakushukuru kwa kazi yako ambayo Bwana umetenda. Jehova mtakatifu, mwili wa Mama Rita unarudi katika mchanga, maana ulitoka katika mchanga. Mama, uhume mchanga huu. Tunakemea mapepo ambayo inaweza kuinuka kuchukua sura ya mama, kuipa mwili wa huyu mama kuanza kutembea naye. Tunakemea vivuli, tunakemea shetani katika jina la Yesu apate kush. Mwenyezi Mungu Jehova ya roho hii mtakatifu, safari tunaiombea malaika wa Bwana mtakatifu wa mulaki, ili ya kwamba Mungu umuweke mahali ambapo umemwandalia. Tunaombea jamii, utaendelea kusimama nao, utaendelea kuwalinda mtakatifu, hata kanisa uendelee kutulinda, utende yaliyo mema katika jina la Yesu nimeomba, amen.